Je, unafahamu ya kuwa ramani ya Afrika ambayo tunaitumia hivi sasa hivi si ramani halisi, kwa maana imebadili muonekano wa ukubwa wa Afrika ilivyo na kuifanya ionekane ndogo zaidi? Na mnamo mwaka 1569 mchoraji wa ramani maarufu zaidi duniani aitwaye Gerardus Mercator kutoka nchini Ubelgiji aliweza kuchora mchoro maarufu zaidi duniani uitwao Mercator Projection, ambao ndio mchoro ambao tunautumia sasa hivi kama mchoro wa dunia. Naam, mchoro huo ulichora kutoka kwenye round surface na kupelekwa kwenye flat surface ambayo inaonyesha in two dimension. Mchoro huu aliuchora kwa malengo mazuri kabisa, na lengo kubwa ilikuwa ni kwa ajili ya kuwarahisishia mabaharia wa Ulaya kusafiri baharini, na hii ambayo iliweza kufanya kwamba katika ncha za kaskazini na ncha za kusini za dunia zionekane zikiwa kubwa zaidi tofauti na uhalisia wake. Na hivyo hivyo tukiangalia Greenland inaonekana kubwa likiwa lina uonekano au usawa na bara la Afrika, kitu ambacho si kweli, kwa maana Greenland inaingia mara 14 kwenye bara la Afrika, na pia Greenland ni ndogo zaidi kuliko hata nchi ya moja ya Kongo. Pia Russia inaonekana ni nchi kubwa zaidi kwa muonekano wake tofauti na bara la Afrika, kitu ambacho si kweli. Russia unaweza ikaingizwa mara mbili kwenye bara la Afrika. Na vivyo hivyo Marekani, India, Japan, China na Europe yote inaweza ikafit kwenye bara la Afrika na ikawa kama bara moja. Na kwa kampeni ambayo inaendelea sasa hivi ambayo inaongozwa na Advocates Group ambao wao kampeni yao inaitwa Africa No Filter pamoja na Africa Speaker, nyuma yao wakiwa na sapoti kubwa zaidi kutoka AU ama naweza kusema African Union, ambao lengo lao kubwa wanahitaji kwamba kuwe kuna Earth Equal Projection. Yeah, that's way. Langu jina naitwa Iman Kaminyoge. Mimi ni CEO wa Tech Hub Traders PC Company. Utaweza kutupata Instagram, utaweza kujipatia laptop zako bora zaidi. As always tunasema kwamba buy once use forever. Service first, money later. Shout.